Takwimu zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 14 waliopoteza maisha kutokana na matukio ya ajali za kemikali 11 kwa mwaka jana, ikiwemo uharibifu wa mali kutokana na tani 250 za kemikali kuungua moto, jambo ambalo limeisukuma ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kuanza kutoa mafunzo ya wasafirishaji wa kemikali hizo, hususan madereva ambao walikuwa hawajawahi kupatiwa mafunzo na kusababisha maafa hayo. Basi tupate taarifa kamili kutoka kwa Temaluge Kasuga.
Takwimu hizo zimetolewa na mkemia mkuu wa serikali wakati akifungua mafunzo ya madereva takribani 50 wa hapa nchini ambao hufanya shughuli za kusafirisha kemikali na kupakua ili kuweza kupata uelewa juu ya hatari zinazoweza kutokea zikitumiwa vibaya. Profesa Samuel Manyele ni mkemia mkuu wa serikali, amesema kuwa kumekuwepo na uelewa mdogo hususan katika usafirishaji na matumizi salama ya kemikali. Hivyo mafunzo haya yatatoa mwongozo na kuweza kukabiliana na dharura za ajali kwa usalama wao madereva na jamii kwa ujumla.
Kukabiliana na madhara yanayoweza kutokana wakati wa matumizi yasiyo salama, wakati wa ajali na matukio mbalimbali ya kemikali, serikali iliamua kutunga sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani. Ilitungwa mwaka 2003. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha kuwa kemikali zinatumika katika hali iliyo salama bila kuleta athari kwa watu na mazingira. Kabla ya kutungwa kwa sheria hiyo, mambo yalikuwa ni magumu. Kemikali zilikuwa zinaingia nchini kiholela na kutumika bila kuwa na ufuatiliaji wowote.
Profesa Manyele akaongeza kuwa matumizi ya kemikali nchini ni makubwa, lakini kumekuwepo na tatizo la waagizaji na wasafirishaji kutokuwa na usajili kutoka kwa msajili wa serikali.
Pia inaagiza kuwa kila anayehusika na kemikali kwa kuingiza kutoka nje, kusafirisha, kuuza, kusambaza na kutumia kwa namna yoyote iwayo, anatakiwa kusajiliwa na mkemia mkuu wa serikali na si vinginevyo. Pia wasimamizi wa shughuli za usafirishaji pamoja na madereva wanaosafirisha kemikali wanatakiwa kupata mafunzo. Kwa maana hiyo, zoezi la leo ni utekelezaji wa sheria. Tunawashukuru sana jinsi ambavyo mmeitika na kuja hapa ili muweze kutekeleza yale ambayo sheria inawataka mfanye.
Kwa upande wake, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani makao makuu nao wameshirikishwa katika mafunzo hayo, na hapa Inspekta Kuruthumu Bambe ni mkaguzi wa polisi amesema kuwa mafunzo hayo yatasaidia sana polisi wa usalama barabarani katika kukamata madereva wazembe wanaozembea sheria.
Dereva ambao wanasafirisha hizo kemikali yatakuwa ni mazuri na masaidifu kwetu sisi pamoja na wao madereva, kwa sababu wote kwa pamoja tunatakiwa tujue sheria za usalama barabarani na sheria ya usafirishaji ambayo ndio wanaenda kuisoma. Kwa hiyo dereva kama dereva akiwa anajua sheria ya kusafirisha kemikali, sisi kwetu kama wasimamizi wa sheria itakuwa kazi ni rahisi, kwa sababu atakuwa anafanya kazi ambayo anaifahamu. Kwa hiyo sisi kwetu itakuwa kazi ni rahisi, ama kumkumbusha ama kumwadhibu, kwa sababu ametenda kosa kwa kitu ambacho anakifahamu.
Mafunzo ya madereva wasafirishaji wa kemikali nchini yameanza rasmi, yatachukua takriban siku 2 ili kuweza kutoa elimu kwa watu hao kuweza kujikinga na maafa mbalimbali yanayoweza kujitokeza, hususan ajali zinazoleta maafa kwa taifa. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.